Na mwisho beat yetu ika sound kama hivi. Let's go. Okay, what's up ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. Bwana, mimi naitwa Talent, nimetokea pande za Tanzania na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kumix beat yako ya hip hop actually ika sound good and more powerful. So, let's go to the point. Ila kabla hatujaingia kwa namna gani ambavyo tuna mix hii beat, basi zingatia kwamba niko na speaker za Presonus 3.5 na za 500,000, niko na Yamaha HS namba 3 pia na uza 800,000, zote ni mpya kabisa, lakini kwa vifaa ambavyo second hand, yani zile used pia zinapatikana. Wasiliana nami kupitia namba ambazo ziko hapo chini na tutafanya biashara bila matatizo yoyote. So tusikize beat yetu, then baada hapo tutarudi kwa ajili ya kuelekezana. Tutakwenda kuangalia zile siri za msingi kabisa ambazo zimetuwezesha moja kwa moja kuanza kupata angalau beat ambayo imenyoka, kuna balancing nzuri, kick na snares na bounce vizuri. Ni vitu gani ambavyo tumefanya humu ndani? Jambo la kwanza ambacho unapaswa kuelewa ni kwamba ukiwa unafanya mixing yako very simple, basi itakusaidia sana kupa ile mixing ambayo umekuwa ukitafuta siku zote. Mixing kali na nzuri huwaga na kuaga very simple. Lakini jambo la msingi ambalo unapaswa kulizingatia ni kwamba make sure drums zako zinakuwa ziko vizuri, kwa sababu muziki wa hip hop unakuwa unashikwa zaidi na drums, na kiki kama inakuwa inapelea basi hiyo itakuwa kwako ni tatizo. Hapa nimetumia kiki mbili katika kufanya drums zangu ziwe na nguvu zaidi ili iweze kunipa just like kama live, lakini inakuwa kama so live. Ndio maana hiyo unaisikia juu ina sound hivi. So zote kwa pamoja ina sound hivi. Ukiangalia kwenye upande wa huku nimeiongeza hii kiki, nimeiongeza, sijaicompress sijafanya chochote, na huku pia kwenye kiki nyingine na huku sijafanya chochote, just nimechagua tu kiki ambayo iko more powerful, lakini nikaja nika EQ hapa. Kama ambavyo unaona nimekata zile high frequency za hii kiki yangu ili kusudi zisije zikaja kuingiliana na vyombo vingine. Okay, nadhani hapo unaiona kabisa kwamba ipo na inaongea kwenye Q. Yes, sikutaka iongee kabisa. Then baada hapo nikaja nikai compress kuhakikisha kwamba inakuwa haiko puto sana. Nikitoa, nikiweka, inanipa utulivu fulani kwenye kiki yangu. Okay, then baada hapo nikatumia chroma tape, nilikuwa nishaelekeza namna ya kutumia hii kwenye upande wa kiki in your face, then utakata hii noise, then baada hapo utakuwa umemaliza. Yes, kwa hii ya juu mzigo utakuwa tayari. And kitu cha pili ilikuwa ni hii hapa. Hii hapa pia nilikuwa nimetumia Spectre katika kunyanyua clap yangu iwe high, naona haijasoma, lakini nilifanya hivi. Yes. Kuipa snare yangu kidogo iwe na power, lakini hii sikuifanya chochote, niliacha kama ilivyo kwa sababu ni vizuri zaidi kwenye katika upande wa drums vitu vyako sio unaweka makorokoro mengi katika upande wa drums. Na kitu kingine ilikuwa ni hi-hats. Hi-hats sijafanya chochote hivi. Then baada hapo ikaja hizi hearts. So kwa pamoja drums zetu. And hii hapa nikaja nikaicompress kwa sababu ilikuwa inaumiza sana. Nadhani Nikimute nafanya hivi. Kiwasha, you see inaleta kidogo ustaarabu katika hiyo hi-hats, inakuwa so inakera ikiwa kali sana, manake muziki unakuwa utulia. Lakini pia nika EQ kutoa zile frequency ambazo unwanted hazihitajiki. You see mzigo wote umejaa huku, kwa hiyo huku ina maana huku mwanzo tunaona hamna kitu, kwa mzigo unaanzia hapa. Kwa ujumla inakuwa hivi. So kwenye sound tunapata kitu kama hichi hapa. So kwa sababu ni drums zimeshiba sana, kwa zinafanya kila kitu kionekane kina sound good, okay? So kitu kingine hapa ni ya hii hapa ni string, kwa nimeiongezea reverb kufanya ionekane imejaa zaidi, lakini pia nikawa nime EQ na hapa nikawa nimetumia tu preset ya hii string. I'll just use this preset, yani we are good to go. So nikatumia tu preset ambayo imenikata zile midi zote mbaya, you know. Nikiwasha, yes, inakuwa na ustaarabu. Na nikatumia ya hapa enhancer katika kufanya hii string yangu iwe more stereo, yeah. Bass hapa nilipunguza mpaka kwenye 60 na kitu hivi, lakini nikawa nime EQ hapa kwa ajili ya kutoa zile frequency ya frequency fulani ambazo zingeweza kugombana na kiki. Kwa hapa nilishusha ili kusudi hizi kiki iweze kupanda juu, kwa sababu hapa kiki ndio inapiga hapa hapa. Kwa bass maana yake ikiwa full hapa, that means zinakwenda kugombania hii nafasi. Kwa maana nikishusha hapa, maana yake kiki inatoka na bass inasikika, lakini zinakuwa zinapeana space. Kitu kingine ambacho nitumia hapa, nitumia compressor katika kushape tu bass yangu. So hapa inafanya zile vitu zile nani ambazo zinazidi sasa, zile sauti au zile punch ambazo zinazidi ambazo hazihitajiki, hii ndio compressor inakwenda kufanya kazi ya kulevel. Nadhani unaona hapa ya kitu ambacho kinakata hapa. Na kitu kingine nika nimetumia hii katika kuisaturate tu bass yangu, kufanya bass yangu iwe imechangamka, ya kuipa more weight bass yangu. Baada hapo nikaja nikaiside chain bass kwenye kick na bass, kwenye sehemu ya kick, ili kusudi bass inapotoa kick iweze kupata nafasi yenyewe. So kwa mfano hapa tukiachia, maana tutapata kitu kama hichi. So zinakuwa zinapishana vizuri, okay? And kitu kingine hapa ilikuwa ni yes, hizi hapa nika EQ, nikakata tu low, nikakata na hizi midi za hii plugin. Hizo ndio ambazo nikawa nimezitoa na hii. So nikitoa EQ, nikiwasha, you see inakuwa ina ustaarabu mzuri. Na hapa nikatumia EQ katika kuishape kwa zisiwe kali sana, zisivuke sana katika mstari pale ambao maybe ungeweza kusumbua katika masikio ya msikilizaji. So nikitoa compressor, you see inakuwa ina kera pia, inakuwa ina nguvu sana. So nikatumia compressor. Yaani compressor unaweza kutumia kwenye kitu chochote kile. Yes, tumia compressor kama unaona sometimes vinanda vyako vinakuwa vina kelele sana.
So hapa nikatumia snare nyingine na sikuifanya kitu chochote kwa sababu ina sound vizuri. Kitu kama kina sound vizuri, achana nacho, we sogea mbele. Hii ina sound vizuri, hata sikuifanya chochote, ikabaki kama ilivyo hapa. So hii hapa nilipani katika kufanya beat yangu iwe more stereo, lakini nikaicompress tu, sikuiki chochote kwa sababu ina kelele kidogo, ni katika ni size. You see? Hapa inakatwa. Nikitoa compressor, you see? Inakuwa na kelele sana. Na ukitaka kutumia hii compressor ni simple tu, wala haihitaji utumie akili nyingi. Tunaweza tu nikaitoa hapa na nikakuonyesha namna gani ambavyo inafanya kazi. So ukisha apply hapa, make sure unaitoa hii auto gain, then unaangalia. So kama unaona bado haijakupa matokeo, kadri ambavyo unashusha zaidi, kadri ambavyo unafanya compression kubwa. You see? Yeah. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeridhika tu na hichi kiwango ambacho nilikuwa nakitaka hapa. You know? So I like it from there. Okay. Na ndo nikawa nimeachia hapo. Mwisho siku katika beat yetu ikasound kama hivi hivi. Okay, so then baada hapo ikaja hii hapa saxophone. Hii hapa nilimix vipi? Hii saxophone nitumia tu EQ, nikata tu low, basi kutoa tu bass. Ndio nilichokifanya, hakuna kitu kingine. And hii hapa guitar nilipani, lakini pia nilicompress ya kuipa tu utulivu, lakini ka EQ kwa ajili ya nikakata hizi kutoa hizi frequencies za katikati, sababu hizi ndo noma, hizi zinalibugi muziki. Okay, then baada ya hapo ikarudi na bass. Baada ya hapo tukapata hichi hapa. Yaani kakipani tu, lakini sikuwa nimekifanya kitu chochote. Very simple. Okay, kitu kingine nitaipani hivi hapa, lakini sija EQ chochote. Yes, cause ina sound good. Hapa kawa na pancake hii kwa ajili ya kupana hichi kitu changu kisikike kushoto na kulia, kisikike sehemu moja ili muziki usiweze kuwa na disturbance. Lakini pia nikai compress ya ili kusudi kiweze kutulia, lakini kitu chenyewe kinaonekana kina bass, kwa hiyo tutatoa bass. Yes. Yes. Na muziki wetu utakuwa umeisha hapo. Kwa hiyo kwa ujumla beat yetu ina sound kama hivi. Na sijakuonyesha kwenye upande wa mastering. Kwenye upande wa mastering hapa hakuna chochote, kuna EQ ambao tumeboost sehemu za high ili muziki wangu uweze kuchanuka vizuri, lakini sijaweka chochote, nimeboost huku juu tu na nikatumia soft clipper kwa sababu muziki wangu umejaa vizuri, kwa hiyo sina sababu ya kuweka mavitu mengi. Na mwisho beat yetu ika sound kama hivi. Let's go.
Hey, hivyo ndio jinsi ambavyo tuna mix beat hip hop na make sure everything is sounding good and simple. Unapokuwa na mix beat yako ya aina yote, fanya iwe simple. Don't complicate things. Kadiri ambavyo una complicate ma compression na ma EQ na kadiri ambavyo unajitafutia matatizo ya kutengeneza sound mbaya. Make sure unapohitaji kitu elewa unahitaji kwa nini, saa ngapi, kwa muda gani, kinaenda kufanya kazi gani. So kama matumizi ya compression, jaribu kuelewa compression inafanya kitu gani, sehemu gani, wakati gani, na itakupa nini na kwa nini. Kwa lazima uelewe vitu kama hivyo hapo. Si apply kitu kama hujui kinaenda kukupa kitu gani, okay? So mimi basi na ziada ni Talent. Nashukuru kwa madini ambayo nimekupa siku ya leo, na kwamba wasiliana na mimi kama unahitaji speaker za studio ziko hapa HS namba 3 nauza 800,000, lakini na Persona za 3.5 nauza 500,000. Tu speaker zote ni mpya na original. Mimi sina ziada, nasema niko tena katika video inayofuata. Bye bye.